Unajua kuna muda wacheka kama mazuri, lakini hii ni zaidi, hii kitu imeuma sana, lakini mchezo wa mpira ndio ulivyo na matokeo ya kikatili sana, na haya ni moja kati ya matokeo ya kikatili zaidi kuwahi kutokea duniani. Yani kama kuna mwanayanga ambaye saizi atakuwa na amani simuoni. Tumepata maumivu makali, lakini kiumeni tunapaswa kupokea. Nitakuwa upokee. Mwenyezi Mungu anasema
Inna ma'al usri yusra, hakika penye uzito.
Baada ya dhiki faraja.
Kwa hiyo kwanza mi kabla hujaendelea nasema tumepoteza nafasi ya kwenda robo fainali, inauma hadi kwenye nafsi, ila ndio futiboli. Poleni sana wananchi, tutarudi tukiwa vizuri. We are Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
nyuma mwiko. Na hapo kwenye daima mbele hapo nyuma mwiko. Yaani nyuma maana yake ni haya yaliyo yashakuwa ya nyuma.
Shapita.
Hebu tu focus na ya mbele ambayo kuna ubingwa wa ligi kuu, kuna swala la kucheza na Kolo, kuna swala la FA. Kwa hiyo hebu tuseme kwamba daima mbele nyuma mwiko. Hili la nyuma limeshamalizika, tu focus na la mbele.
Ndio.
Maliza, maliza, maliza. Maliza tu.
Matokeo yamekuwa magumu sana, mnadhani huko mtaani mtaishije dhidi ya Yanga?
Maliza tu.
Watani wamepanga.
Mtaani tutaishi tu, mtaani tutaishi kama ambavyo tunaishi mara zote. Kama kuna mwanayanga ambaye anaogopa kutaniwa na mwenzie, yani huyu atakuwa ni yeye muoga. Anayekutania na wewe mtanie. Utani wa jadi hauwezi kuisha leo wala kesho. Kwa hiyo tumepoteza mchezo, lakini wala haimaanishi kwamba tunashindwa kukaa mtaani kwa la. Tushiriki wao. Sisi tushacheza mpaka fainali. Ili watukere na watutanie, wachukue lile kombe waje nalo watulingishie.
Wachukue
Lakini kama wataishia na hatua ambazo sisi tushafika, wala hakuna maumivu.
Wanasema mnawaita mwaka robo, lakini wako hapo miaka yote, nyie mmeshindwa kuwa sehemu hiyo.
Hata wao waliwahi kukwama wa kuingia robo fainali, ziko hatua ambazo na wao walicheza na hawakuingia robo fainali. Kwa hiyo ni sehemu ndogo tu, yani ni kwamba leo tumekwama, basi kama leo tumekwama tutajipanga wakati mwingine. Timu imeingia kwenye mabadiliko, mwalimu naye ameingia mpya. Tutaenda naye mwishoni mwa msimu, tutaangalia msimu unaofuatia. Na uzuri wake ni mashabiki wa Yanga hamna along'oa kiti, hakuna aliyefungiwa na nafasi tunayo. Msimu ujao utakapoanza pia tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo kama tumepoteza saizi wala hatuna nafasi ya kulaumiana na wala hayupo wa kumshushia mzigo. Timu imeandaliwa, kila kitu kimefanyika kizuri kwenye timu yetu. Basi wa jamaa wameamua kupaki basi na tumeshindwa kufungua njia zao, ndio football ilivyo. Yaani hali inaweza katokea kwa timu yoyote, Madrid inaweza kamtokea, Barca inaweza kamtokea yoyote.
Ndio.
Wala hata hakuna kucheza mechi zetu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwa mfano wanacheza mechi zetu ndio wachezaji wetu wale wanaotumika kiwanjani.
Hapana, sio kweli.
Wachezaji wetu wamejitoa kwa 100%.
Ndio.
Kuna mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango?
Hapana.
ana hasira chana.
Ni mpira tu, na ndio maana wakati mwingine tunaambiwa hivi, ukiwa na furaha sana usizungumze, na ukiwa na huzuni sana pia usizungumze, kwa sababu unaweza ukazungumza kitu ambacho kikawa sio kizuri.
Ndio. Kabisa.
So far sisi tumeumia na hamasa tuliyofanya ilikuwa ni kubwa, lakini hatujapata matokeo.
Ndio.
Tunaenda kupumzika.
Kalkuleta hazijafanya kazi kabisa.
Hazijafanya kazi, zimekwama, tumekwama.
10 jumlisha 3 ilikuwa ngapi? 7 jumlisha 3. 7 jumlisha 3.
Hizi saba.
Kwa ile gusa achia twende kwao sasa hivi tuitegemee kwenye ligi kuu au?
Mashindano yalobakia.
Moto utaenda tu. Mashindano yalobaki tutapeleka moto kama upepo. Busachie tahamia mahali pengine, wala hata msijali. Kama kuna mtu anafurahia leo sisi tumetoka, tutakutana naye.
Kwa hiyo
Wanacheka kwa mtandaoni,
Tutakutana naye. Tutakutana naye.
Cheka kawaida.
Yeye sio Mwarabu.
Tushacheka madunduka sija.
Yaani kama yeye anaona leo la acheke, acheke tu. Tutakutana naye. Uwanja ndio huu, tutakutana tu.
mtamaliza hasira hapo.
Hasira zetu ziko sehemu ya kwenda kuzimalizia.
ziko sehemu gani hiyo?
Ziko sehemu ya kwenda kummalizia mtu hasira. Na uzuri ligi chani si ndio mpaka mwezi wa ngapi na wanane?
Ndio.
Ligi si imerudi?
Mwezi wa pili.
Hasira zetu ziko sehemu za kuzipeleka na tutazipeleka na tutazimaliza.
Kwa mtani wenu au kwa nani?
Asante. Kokote kule. Acha tukalale.